Kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Ninaomba nishike mkono Bwana Yesu, moyo wangu usije ukanidanganya, kabarikiwa nikawacha upendo wako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Ninaomba nishike mkono Bwana, mikono yangu iwe ni mikono safi, nidhihirishe upendo wako juu yangu Bwana. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Ninaomba nishike mkono Bwana Yesu, moyo wangu uwe ni moyo safi, kabarikiwa nikawacha upendo wako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Ninaomba nishike mkono Bwana Yesu, moyo wangu usije ukanidanganya, kabarikiwa nikawacha upendo wako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Umenipa kizazi cha wateule wako, waliokoka wakalijua neno, wamenitunza wamenifundisha neno lako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Umenipa kizazi cha wateule wako, waliokoka wakalijua neno, wamenitunza wamenifundisha neno lako. Bwana wangu Yesu unanipenda, upendo wako kwangu ni wa ajabu sana. Nikikumbuka umbali umenitoa, ndiyo maana nitalisifu jina lako. Bwana wangu Yesu unanipenda, wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Tengeneza njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kila bonde na likanyagwe, na kila kilima kishushwe, palipoponda na panyoshwe, palainishwe pote pote, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Shikeni hukumu wanangu, mkatende haki yangu, maana wokovu wa Mungu karibu kuwajieni. Heri ayafanyaye haya, mwanadamu azishikaye Sabato zangu azivunje, na ambatane naye Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Na yule aonaye kiu kisimani kina maji, njoni mununue divai na maziwa bila fedha. Kwa nini mwatolea fedha kitu kisicho chakula? Kwa nini mwatolea fedha kitu kisichoshibisha? Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana juu yangu.
Piga makofi kwa wanakwaya. Asante wanakwaya, Mungu awabariki sana sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Salamu aliye karibu na wewe tu mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Asante kufika. Mwambie karibu. Ambaye alikuja mapema, asante. Haleluya. Kusulubishwa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake kuleta ukombozi. Na baada ya ukombozi unapolishika ndio baraka zingine inazidi kuenea ndani yako. Ukiwacha hiyo ukombozi, hiyo deliverance, na ile baraka zingine zilikuwa ndani yako ndio zinapotea. Ilibidi akae siku tatu akipigana vita kwenda kuchukua ufunguo kuzimu, ili akuletee mwangaza, akuletee ufunguo ya kuweza kushinda eneo za baraka zako na kurejesha na kuirudisha. Tunaona wokovu ina maana sana. Ukiwachilia, ukichanganyikiwa, umeharibu. Na wokovu ni wewe na Mungu wako. Nyota yako ni hatima yako, ni wewe na Mungu wako kupita kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja hapa ana hatima yake, ana rehema na kibali Mungu amempa.
Sasa wote tunaungana pamoja tukipigania kwa ibada, ili malaika anaposhuka zamu yako, zamu ya malaika ikishuka, ishuke pia kwako. Amen. Vile Zakaria wengi walikuwa analia. Zakaria alikuwa na mali, alikuwa na kile kitu, lakini hakuwa na mtoto. Lakini zamu yake ilipofika, akienda kanisani alikutana na malaika wake. Malaika akamwambia, leo ni zamu yako ya kupata mtoto. Akashtuka kwa sababu alikuwa amejua alikuwa ameshapoteza roho. Lakini akapata kwa sababu alikuwa na bidii kwa ile njia ya wokovu ambayo ilikuwa imekuwa ndani yake. Tukusulubishwa kwa Yesu na kufa kwa Yesu ni baraka kubwa kwako. Unapigana vita ya watesi, adui na laana za ukoo, ingine unawajua, wengine hawajui. Matambiko na makafara ni Yesu peke yake, damu ya Yesu peke yake inaweza kupigania kushindania. Kichanganyikiwa, umeua nyota yako, umeua hatima yako, moto yako, ndoa yako.
Sema hivi: kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo.
Yesu anaambia wanafunzi wake kama hajasulubishwa, hata hivyo pia atakuwa vile Yona alikuwa kwa tumbo la samaki siku 3. Hatima yake ya siku za mwisho ndio vile kusulubishwa, lazima atakuwa kama vile Yona alikuwa kwa tumbo la samaki siku 3. Na sasa atakuwa kwa nini? Kwa tumbo la kuzimu la moyo wa nchi. Amen.
Amen.
Ndio hatima yako utajaribiwa. Hatima yako, kazi zao, biashara yao, ndoa yao itajaribiwa. Lakini kwa sababu Yesu Kristo utashinda. Ni hatima ambayo inapigwa vita kwa sababu ya nyota. Kwa sababu ile kibali leo Mungu ameweka ndani yako, ameweka ndoa yako, ameweka watoto yako, ameweka kazi yako, ameweka biashara, inapigwa vita. Lakini vita hayo lazima umuite Bwana kila wakati.
Amen.
Ndio utashinda. Ukienda kando, ukichanganyikiwa, amen.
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 Tunza hatima yako, kazi yako, boma yako, ndoa yako, watu yako. Itatafuta wewe. Ile wokovu iko ndani yako, iko na nini ndani? Ya pili utatafuta watoto yako. Ya tatu utafuta mali yako. Vile Ayubu alimtafuta yeye, katafuta watoto yake, katafuta mali yake. Lakini mali watu wake walikuwa muhimu kushinda mali. Wakati watu waliguzwa, alifunga na kuomba. Kwa hivyo ninakwambia watu wako ni wa maana. Kwa mwanza masomo na ndoa zao na kazi zao, wanasoma kwa nasari, wengine ndio wamezaliwa, wengine bado wachanga, wengine ndio kwa tumbo, ni wa maana. Waombe ile hatima yao isimezwe.
Amen.
Ndiyo na leo vile Yona itendeka kwake, hata hii itatendeka kwake. Lakini sasa Yona ilikuwa kwa tumbo la samaki, kwa Yesu itakuwa wapi? Soma.
Kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Aha. Ehe. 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 Moyo wa nchi ambao ni kuzimu. Kuna mahali inaitwa kuzimu, pale mapepo wachafu.
Yes.
Pale waganga na maadui wanaenda mahali pale kuchukua nguvu ya kuchukua nyota yako, kuchukua nguvu ya kukuua, kuchukua nguvu ya kuangamiza, kuharibu nyota yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako.
Yes. Yes. Eh. Eh. Yes. Eh. Eh.
Hiyo ndio moyo wa ile nchi, ni sehemu inaitwa kuzimu ya mauti.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Yesu anaita moyo wa nchi ni kuzimu mauti. Ilibidi baada ya kusulubishwa atoke pale msalabani, roho yake itoke. Baada ya roho kutoka, roho itoe, ikienda pale kuzimu mauti, pale katikati ya moyo wa nchi, na mwili kabaki msalabani.
Yes. Amen.
Roho inaleta ile funguo ya wokovu, ya kumiliki, ya kushinda, ya kutawala, uletee wewe.
Bosa dunia sasa imejaa watu wengi. Wanabidi kila mtu anakuja na mwake akili mingi. Usipojua upotee rahisi. Karibu ndoa yako, kazi yako ni rahisi. Watako rahisi pale umefikia ukakuta umemesi yote imeharibu. Ukienda mara wanahubiri Injili, wanahubiri Biblia vizuri, lakini wanakuambia lazima uchinje kuku, kondoo, ng'ombe, na Yesu alimaliza mambo ya makafara. Lakini anasomea Biblia utachinja hiyo kuku, hiyo kondoo, mbuzi, kumbe nyota yako imeenda. Amen.
Amen.
Yaani imekuja mifano mingi. Tulibeba mzee mwingine huko huko Angoromo huko. Kuna familia watu wale wamebarikiwa vizuri sana. Hasa wacha mzee akwe mgonjwa vibaya sana. Nini alikuwa anafanya kazi. Walimletea watu wakaweka katikati ya nyumba. Wakaweka mshumaa 24 round hivi na waka za buluu za ile na nini. Na wakamvua kitambaa nyekundu. Wa! Anafunguli?
Nafungulia.
Vile unafunikwa kitambaa nyekundu ama nyeupe ama nyeusi, ama unaambiwa chukua mshumaa hivi ushike hivi, watu naomba unabarikiwa. Salimia mwenzako, si ni wewe?
Ni wewe.
Unaangalia wapi? Naangalia mimi. Nakwambia usikie. Tulienda huko aliomba, aenda kwanza ile kwa mbaya zaidi. Sisi tulipeleka imani ya Kristo ya Biblia. Hata ndugu hapo wanajua, wengi hata ndio wanajua. Watu wanalia, mama analia. Amen.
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 Tukatoa ile mshumaa, tukatoa hiyo nguo nyeupe nyeusi yote, tukaanza kuomba. Pepo zikaanza kuongea. Na tena wanamletea vitambaa nyeusi ndio anafunga yeye tena. Wanamletea watu wanafunika kitambaa nyekundu anafunga yeye. Wanamzungusha na mishumaa 24 30. Vile zungushwa na 7, mwingine ngapi? 3, mwingine 10, mwingine 31, mwingine 26, kwa sababu ni mwaka 2026 akaikuwa 26.
40.
Hallelujah! Usicheze na nyota yako dada yangu, ndugu yangu, ama nyota watoto yako, nyota ya bwana yako, ya mke yako, usicheze karata. Wakati itatoka utaitafuta na kuipata sio rahisi. Najua usikii. Najua usikii, utatoka hapa nje mwingine pale. Lao ukishaenda kwa ile kwa yenu mnakaa huko nje. Yule mchungaji alikuwa anaongea kwa mimi, nakaanga na wewe. Mimi nakaanga na wewe. Hata wiki yote umekuja kwangu. Mimi sikagi na wewe. Hata siku mimi nilitoka niambiwe naenda hubiri injili. Na hubiri ya mambo ya Yesu, habari ufufuo na kusulubishwa na bara Yona kwele samaki nyangumi, na wewe ndio samaki nyangumi uko ndani ya samaki nyangumi. Kidogo unachanganyikiwa. Sasa hivi unasema unafurahi tu hata ujali. Iko siku. Iko siku utasema ningelijua ningetuia mzee.
Kabisa.
Ningemsikia, lakini sasa najuta. Iko siku sasa unacheza tu, cheza tu, endelea. Endelea, mwambie endelea.
Endelea.
Najua mtaanza kuongea hapo ndani, ongea. Nakwambia ukweli ambao itasaidia watu yako maisha yako baadaye. Kuna vitu napigwa kisiri hautaijua, na ingine utajua. Na usiposhika ile Mwenyezi Mungu kukusha na dakika. Kujenga nyumba inachukua miaka mingi, lakini kubomoa dakika
Moja kabisa.
Huyo mtu wako ni maana, familia yako ni maana, ndoa yako ni maana, kazi yako ni maana, umehangaika nayo miaka yote mpaka ikafikia mahali pale. Kuharibika siku moja, seconds, dakika, kwisha. Akaambia wanafunzi wake atakaa siku tatu kwa moyo wa nchi ambao ni kuzimu ya mauti, ataenda huko. Amesulubishwa, mwili umebaki, lakini roho inaenda huko ila kuleta wokovu.
Wokovu ambaye inakuja bure. Ulikuwa mnalio na watoto, ulikuwa mnalio usikuwa na kazi, usikuwa na biashara, usikuwa na boma, usikuwa na ndoa. Sasa umepata kwa sababu ya wokovu, mbona uchanganyikiwe? Hapo hutaki kusikia, najua hapo hutaki kusikia. Hata Mungu anasema tu mchungaji maliza haraka niende. Nitaongea ndio uende ukisikia. Hata ukilala usiku malaika anakupimia, unajua usiku anakuambia ulisikia. Ulisikia? Amen.
Amen.
Anawaambia siku tatu hii sio mchezo. Ni siku ya tatu hao wanapokea nini? Wokovu ambaye atawalinda maisha yao yote. Na walikuwa oga, walikuwa na wasiwasi, walikuwa wajua Yesu akienda wataenda wapi. Hata kwa wakati wa kusulubishwa kwa Yesu hawakuonekana, kwa sababu alijua pia wao watauawa. Ndio langu Kristo, hata madini zingine na makanisa mengi, hata za Wahindi, za Waislamu, utakuta kabla ya Pasaka utakuta hizo makanisa, madini hizo Kristo wanafunga siku 30 ama 40 ndio afike kwa Pasaka ya Kristo. Na baada ya Yesu kusulubishwa tena wanafunga siku 40. Maombi ya siku 40 kwa sababu ya Pentecostal. Kwa sababu baada ya Yesu kusulubishwa alikaa duniani siku 40 akitokea 40 days zingine.
watu
Tokea watu, tokea wanafunzi wake, tokea akiwaponya, kuwatakasa, kuwabariki, kuwainua. Maana kunini? Kusimamisha wokovu ndani ya wanafunzi wake. Wache Pasaka ya mwezi wa 4 inue wokovu wako. Si kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kiangalia watu utakwisha.
Kabisa.
Simamisha ile, simamisha ile wokovu iko ndani yako. Hata mtu akutusi, mtu akudhihaki, katae, wewe pigania wokovu ile. Pigania ile nguvu ile kibali Yesu aliwacha msalabani kwa sababu ya wewe. Hiyo ndio kipata, hata kikutumia uchawi wake itakushika.
Amen.
Hasa umekataa wokovu, umekataa. Utashinda kweli?
Hapana.
Utakemea itaenda kweli?
Haiwezi.
Tafuta nguvu za Mwenyezi Mungu kwanza kwa ile wokovu.
Amen.
Ndio utashinda vitu kama hayo.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Ule ndugu baba tuile msiba tukamwombea tukatoa ile mungu nyekundu nyeupe nini? Alipona amelea watoto yake. Sasa ni mzee amekaa. Toka amefika university wengine wanafanya kazi, wengine wameoleka, wengine wameoa. Lakini alikuwa anacho watoto akaacha toka bado wadogo. Ndiye alikuwa ana uwezo ya kazi kulea watoto. Vile una uwezo sahihi ya kulea watu yako. Wako kwa shule, wengine kwa kazi, wengine kwa biashara, wengine unawalea kwa kupita kwa imani ya maombi. Amen.
Amen.
Alafu unachezea maombi tu hivi. Unaichezea tu hivi hivi. Najua unasikia ambao ukiniona hapa mbele niko tu niko na wewe. Mimi ndio mchungaji wako hata ukikataa. Amen. Nasikia kolo. Ni mimi. Mimi ndio mchungaji wako hata ukikataa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shikilia hapo. Kuna vita vya maadui na watesi, wengine wajua, wengine wakujui. Ingine ukoo, ingine familia, ingine pale kwa kazi, ingine pale kwa biashara, ingine kwa ile unaishi, wako maadui kila mahali. Lakini sasa akiwa ndani yako utashinda. Nakusaidia. Na mbona siku moja utapigwa vita bisida kweko. Kwa safari yangu imefika kwenda kuona Nyasaye. Wewe umebaki. Utasema oh, ule mzee alinifundisha mambo mazuri kushika imani. Amen.
Amen.
Shikilia imani yako. Ujue kesho. Kesho yako ni imani yako ya sasa. Kesho watu yako ni imani yako ya sasa. Kesho ya kazi yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, mbogo ni ya sasa. Hivi vingine ndogo ndogo haitakusaidia. Amini watu yako, mwingine anasoma, mwingine university, mwingine college, mwingine kwa ndoa, mwingine kwa maisha, na huko kwa ndoa yake kana vita, kwa kazi yako na vita, kwa biashara yako na vita, kwa watoto, kwa masomo yako na vita. Ni wewe ndio ushikie imani ule mtoto ili maisha yake ikwe shwari, Ikwe nzuri.
Amen. Yes.
Amen.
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 Iko mgeni alikuja juzi. Mgeni hata hajakisika amekuja hapa leo. Yeye amepanga jaji Jumamosi. Jana. Bwana leta mali, anakuja kwa kile, anakuja kwa nyumba, kwa boma. Sasa amekaa na ngoja. Ametumia hata bwana alimpa hata pesa ya wageni wote kila kitu. Kufika jana unajua iko namna gani? Simu iko off. Hata usikie ati bwana anakuja na watu wakuu.
Hakuna.
Ilipangwa ike jana, lakini jana ilipofika simu hakuna, dalili hata kuja hakuna, na wageni wameshakaa. Dada utasikiaje? Dada utasikiaje? Sikudanganyi. Kwanza huyo alikuwa huyo karibu ajiue. Karibu ajiue. Jana. Jana tu. Alafu kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu unafura kama mandazi, kaa sambusa, kaa pama chapati. Unakasirika tu, unakasirika tu, unakasirika tu, na una vita kupigania watu wako wafanikiwe kimasomo, kimaisha. Hii vitu vingine wachana nayo.
Kabisa.
Una mengi ya kuyaombea. Jana tena dada mwingine alimpata. Kaambia shida ati iko hivi na hivi. Akaambia acha nipeleke mchungaji wangu haraka haraka. Kwangu nalitulia. Lakini alikuwa analia na kazi ilikuwa nini? Ati lazima afe. Ati amemwaibisha. Unaona? Wandugu ndio hao. Unaona wandugu wanaangalia chini yao. Salimia mwenzako, salimia ndugu mwenzako, mwambie uko hapo.
Uko hapo. Uko hapo.
Mwambie angalia maisha yako. Ukicheza na maisha utakwisha.
Ukicheza na maisha utakwisha.
Msalimie tena asikie.
Angalia maisha yako.
Ukicheza utakwisha.
Ukicheza utakwisha.
Hata wadada namna hiyo wengine. Wadada salimieni wadada wenzenu. Amen.
Amen.
Si wadu peke yake, hata wadada wako hivi tu.
Kabisa.
Si ni kweli?
Hey.
Wako hivyo tu.
Yes.
Amen. Iko ndugu mwingine karibu last year karibu mmoja ajinyonge hapo huko roadblock. Anaamua kugonga tena ikamisi kumgonga. Akaamua kwenda sumu ikumuua. Ya tatu dada mwingine akampata, akamleta hapo. Kwa sababu amfundisha mtu amefika university na baada ya kupata kazi amekatoa kijana.
Jana.
Utasikiaje? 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 Naona vile macho yanatingisha kichwa.
Hey.
Inauma, lakini sasa akiwa ndani yako utashinda.
Hey. Amen.
Ndiye tauma, lakini tulia kidogo, uliza Mungu ni sababu gani?
Amen.
Mungu atakupa sababu. Amen. Ule alikuja akawa msichana mwingine mzuri, mwalimu anaishi. Ule bado anang'ang'ana na dunia. Tena iko mbaya. Sasa anatafuta
Kurudi.
Wajane kamwambia ya kuwa nini? Bado mtu mdogo. Hii mwaka wako bado. Ngoja tukuombee Mungu atende miishara, lakini usijiue. Amen. Amen.
Amen.
Neema inatushinda kwa sababu neema ilikuja. Ilikuja wengine kujiua ni rahisi, wengine kufa ni rahisi, wengine kuharibika rahisi, wengine masomo kuharibika rahisi, lakini neema ilikuja ili kupe nguvu ya kushinda. Ni kweli ndoa, ni kweli mtoto, ni kweli biashara, ni kweli kazi, ni kweli uchumi, ni kweli elimu, ilikuja ili ushinde kwa sababu ungeweza. Soma.
Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa.
Wale walikuwa baya wakati nilipelekwa wali pale waliokoka, naye wanaambiwa pia watahukumu wale walikuwa wamejua Mungu na wakarudi nyuma.
Wakarudi nyuma.
Mambo mengine siharibu imani yako bwana. Wacha mambo mengine haina maana. Utaribu imani yako na mwingine anakuja hapa leo na anabarikiwa ile baraka ilikuwa ndani yake na baki hapa anachukua anaenda anazidi kubariki. Wewe unarudi kulia. Kitabu funge macho mambo yameharibi.
Maribika.
Hata ujiulize. Wakati ulikuwa na shida fulani kwa maisha yako, kwa watu yako, kwa ndoa yako, mke wako, bwana yako. Hao watu kuwaona wamekuja wakati umebarikiwa. Si ni kweli? Walikuwa wapi? Wewe hata ujiulizagi. Wewe hata ujiulizagi. Wewe cheki sio cheki boda, wewe cheki ujiulizagi. Ujiulizagi. Anakuja sasa leo anajua utoka nasoma, kazi unayo, wengine wana ndoa, wengine na biashara, umejenga kama makao mzuri, wanakuja saa hiyo. Wanataka kuonyesha kwamba ati wewe ni kama hujui kuomba. Why? Na Mungu amekutoa mbali, na kwanza wewe huyo hata hajafika pahali. Ndiye anaanza na wewe umefika mbali.
Mbali.
Na anakuchanganya tu, anachanganya akili yako hii akili hii tulitakasa damu ya Yesu. Nikuja hapo nikupige na kiboko, karibu tu ndakuja. Ani unachanganya tu namna hii tu. Na tumetoka na ukiwa una chochote, tukilia tukifunga pako shetani adui, shetani mtesi wa uchawi akashindwa na bado atashindwa. Amen.
Amen.
Mi furaha yangu ni wewe ubarikiwe. Hiyo ndio furaha yangu. Watu wako wabarikiwe, wasome, ni kazi zao, ni maisha yao, Mungu awabariki. Hiyo ndio furaha yangu. Sababu tuko kwa vita na tukiwa na Yesu tutashinda. Yona 1:17.
Yona.
Yona, kitabu cha Yona 1:17.
Tasoma kitabu cha Yona mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 17.
Aha.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Hey. Alikuwa anakimbia ile mazimungu, anamwona Nineve, enda hubiri, enda ongea, enda nena, akakataa, akakataa, akakataa. Hiyo ndio vile Kristo sisi wanafanya. Mwingine atakuwa mhubiri, mwingine atakuwa pastor, mwingine atakuwa karani, mwingine atakuwa mwimbaji, mwingine atakuwa kutengeneza kanisa, mwingine atakuwa kukaribisha wageni, mwingine atakuwa wakati mzuri. Amen.
Amen.
Lakini wakati alikuwa ako chini, kimwona muone huruma, lakini sasa Mungu ambariki mali, atafika wakati asipochunga kiburi itaingia. Jambo mbaya kwa maisha ya Mkristo ni kiburi. Baada ya kufanikiwa, asipochunga kiburi itaingia ndani yake. Kani mwimbaji ataangalia hivyo aseme ni mimi nimetosha. Kama siko hakuna mtu ataimba. Kama hivyo ikae. Atakata kuimba. Mgeni atakaa, atatoka hapa akae hapo chini. Mimi nishaona mengi. Mimi.
Lakini mtu hajijui. Mbona nilipewa kipawa ya kuimba ya hiyo uongozi nilipewa nani na Mungu? Yao ni hiyo. Yaani kiburi naingia. Nadharau hata vijana, nadharau hata wamama hawa. Nadharau hata kanisa. Kwa mgeni tuliombea kama ni wazimu kwa ofisi. Alituma madhabahu ya ndege, akakuwa wazimu. Kuleta tulikuwa tunaombea ile nyumba ya udongo ile. Ulikuwa kiruka ni vumbi tupu. Tukamleta hapo tukaombea akaponea. Kana alipona, kurudi sasa amerudi kwa ofisi anafanya kazi. Akarudi na gari akasababisha hapa yako kwa kanisa, akaona watu wanaruka vumbi imejaa. Alisema nyinyi mtakuwa wagonjwa jameni. Mtashikwa na typhoid hapa. Hawa ndugu wanaelewa, dada walikuwa hapo wanaelewa ile mimi naongea. Amen. Ai. Ati hapa siwezi ingia. Niliangalia naye, nilienda mpaka Kisumu. Chukua dawa huko. Akawa na 300,000 kwa mfuko, akamwaga kwa kaunta. Mimi sijui alikuwa na pesa. Ameniambia nisikize twende tukanunue dawa. Napeleke huko. Kule kuroka ruka, kule roko mapepo kaamuka. Kwa kaunta. Jamaa anamwaga pesa yote hapo 300,000 hapo kwa kaunta. Yaani Mungu alinipa hekima nyingine, nikaambia muhindi huyu jamaa ni mgonjwa, nikachukua pesa nikaweka kwa bag. Na kutoka hapo mbio nikachukua taxi mpaka Busia. Lakini singelala kwa Kisumu. Bado siku tatu aende ng'ambo. Ikarudi tena, kaanza kumsumbua. Nikakaa naye kwa nyumba yangu namuombea hapo. Nikamgoja siku imebaki bado siku mbili. Nilitoka mpaka Nairobi mpaka JK huko. Nikaingiza hii kwa ndege. Akaenda
Akarudi.
Amen. Lakini kuingia pale utashikwa na Sasa tumejenga hii.
homa.
Sasa homa sijui kama homa iko. Haleluya. Wacha yule Yesu alikuingilia akatoa ile kuzima mauti ndani yako, ambao ulikuwa umekuwa na kwenyu, ulikuwa umekuwa na familia, ulikuwa umekuwa na madui, ulikuwa umekuwa na kafara, ulikuwa matambiko.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha ndio simame, watu wasimame na kashinda. Simama imara, hata jambo gani kuja ni mwezi gani, simama imara. Lazima utajaribiwa, lakini simama imara.
Amen.
Kakimbia, kukimbia, Mungu akafanya meli ikaninia, akatupa wapi? Vile Yesu alikuwa na mwanafunzi wake, hata atafanywa kama Yona, atasulubishwa, atakuwa kwa moyo wa nchi kwa siku tatu. Yona kwa tumbo ya nyangumi, samaki kwa siku tatu. Ndio kwa sababu wokovu ilikuja kwako. Ile kuzima mauti ulikuwa ufungiwa, huwezi kuwa na boma, watawezi kusoma, huwezi endelea. Yesu alikuja kukupa ufunguo upate kutoa kuzima mauti ambayo ilikuwa imekuwa ndani yako. Ilikuwa kuzima mauti ya kuua biashara, ya kuua kazi, kuua akili, kuua mikono, kuua watoto, kuua ndoa, kuletea ajali, kuletea mikosi ambayo sio yako. Lakini Yesu akaleta ushindi wake ndani yako. Soma.
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Aha.
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Aha. Ehe.
Akasema, nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Eh. Eh. Ehe.
Katika tumbo la kuzimu naliomba.
Katika tumbo la kuzimu. Sasa ile ilikuwa tumbo ya kawaida ya samaki, tumbo ya kuzimu, ile moyo wa nchi sasa ilikuwa ndani ni nini? Kuzimu ya mauti ndio ilienda huko ndani, ambaye imeshika nyota yako, imeshika kazi yako, imeshika biashara yako, imeshika masomo yote yako, imeshika mipango yako ambayo umepanga mwaka hii, lakini unaipangiki kwa sababu iko kwa kuzimu ya mauti. Kuzimu ya mauti ni nchi ya mapepo, ni nchi ya giza, ni nchi ya laana, ambao wachawi na wanaenda huko kupata nguvu zao na kuharibu nyota za watu. Sasa yeye anasema nini? Anasema kuzimu.
Kwa tumboni kuzimu ya mauti ndiyo alikuwa ndani. Kama sio Mungu angekuwa na dunia. Ni kwa sababu ile neno ilikuwa ndani yake ikamfufua ikamtoa kwa kuzimu ya mauti. Kitabu cha Ayubu 15 20:15. Salimia mwenzako, mwambie kuzimu ya mauti inatoka leo. Aliyemeza kazi yako, biashara yako, ndoa yako, pesa yako, watu yako, anatoka leo.
Anatoka leo.
Soma.
Tasoma kitabu cha Ayubu mlango wa 20 kuanzia mstari wa 15. Amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Ataumwa sumu ya majoka.
Ndio hiyo. Mungu anatoa tumboni lake ambayo manyoka, ani maana yake kuna maisha watu ilimezwa ikawekwa kuzimu ya mauti huko. Kazi yako iko huko, biashara iko huko huko, promotion yako, ofisi yako, maendeleo yako, elimu yako, afya yako iko kuzimu ya mauti, ilimezwa. Leo lazima itoke.
Kwa jina la Yesu.
Leo lazima itoke.
Itoke.
Kama ni akili itoke ilimezwa, leo akili yake irudi.
Kwa jina la Yesu.
Kama ndoa yako ilimezwa, leo ndoa yako irudi, kwa na amani, kwa na furaha.
Katika jina la Yesu.
Kama ni biashara yako, kazi yake ilimezwa, leo kazi yako irudi, biashara yako irudi.
Katika jina la Yesu.
Kama ni pesa yako ilimezwa, leo pesa yako irudi.
Amen.
Amen. Yesu akaacha mwili, roho yake ikaenda huko kuzimu kwa sababu ya wewe. Kafanisha Yona naye pia alikaa siku tatu kwa tumbo la samaki. Yona anasema ilikuwa kuzimu ya mauti ndio ilikuwa ndani. Na hivyo hivyo ndio vile nyota zetu zinamezwa. Lazima tukimbilie Mungu atupiganie. Kwa hii msimu ya Pasaka ambayo ni mwezi wa 4.
Amen.
Baada ya Pasaka ile main, tuko kwa sehemu za Pasaka ya Pentecostal. Hiyo siku nyingine 40 hapo ndio wanafunzi walipata power, nguvu, uwezo ya kushinda kila giza ambayo ilikuwa mbele yao. Na pia upate nguvu ya kushinda giza iko mbele yako.
Amen.
Kama alikuwa giza mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, 10, 11, 12.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ukiwekewa giza mauti ya ajali, labda magonjwa, labda msirani, labda mikosi, labda laana, labda kwa watoto, labda kwa masomo, wameona watoto wamerudi, wengine wanaekea giza, atokea second term, atakilia haribike, wengine wameona huko mjamzito wanatumia giza, ati mimba haribike.
Katika Bwana Yesu, Baba, Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Leo hakuna. Wacha hii mwezi wa 4 Mungu akupe upako na kibali ya kuwa mshindi katika maisha mwako, katika familia yako, katika watu yako.
Amen. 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 Amen.
Baada yao kupokea ile wokovu, sehemu ya pili ambayo anapigana vita, ukishashika ile wokovu kabisa, sehemu ya pili ambayo anapigana vita na maisha yako ama mtu yako ama bwana yako ama mke wako ni sehemu ya mikono yako. Unaona hiyo mkono hiyo? Angalia mkono wako hiyo. Ni baraka kubwa sana kwako. Hiyo ndio sehemu ya vita, viko vitano. Vita sehemu ya kwanza ilikuwa kupokea wokovu. Vita sehemu ya pili ni mikono yako. Hiyo mikono yako ndio uchumi yako. Hiyo mikono yako ndio uhai. Hiyo mikono yako ndio baraka. Hiyo mikono ndio maisha. Ikichukuliwa maisha yako imeenda.
Ikichukuliwa uchumi imeenda. Ikichukuliwa kazi imeenda. Ikichukuliwa ndoa imeenda. Ikichukuliwa boma imeenda. Ikichukuliwa mali yako imeenda.
Amen.
Hiyo mkono naionaga tu hiyo mkono hiyo. Amen.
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 Mbona tafute pesa yako? Mbona tafute nguo yako nini na nini? Sehemu kubwa anapigania ni mkono. Wacha hivi vingine si kichwa, nywele, mkono ndio sehemu ya kwanza yako. Bado wokovu ni mkono. Salia mwenzako mwambie Mungu abariki mikono yetu kweli.
Mungu abariki mikono yetu kweli.
Amekubali kusalimia, amekasirika.
Amekubali.
Amekubali. Ameweka bidii, amekataa. Msalimu tena nione.
Mungu abariki mikono yetu kweli.
Mathayo 22:13. Leo naombea mkono ibarikiwe.
Katika jina
Mikono yote yako, mikono ya mke wako, mikono ya bwana wako, eneo ya biashara, eneo ya kazi, eneo ya ofisi, eneo ya promotion. Bwana Yesu aibariki katika jina la Yesu. Nataka ya bodo barikiwe. Amen.
Amen.
Kuchomelea barikiwe. Ya walimu barikiwe. Ya saluni barikiwe. Biashara ubarikiwe.
Amen.
Uko vikishanga ni yako. Ile ingine takasa mikono yako. Ukishatii neno la Mwenyezi Mungu la wokovu, takasa mikono yako. Kila wakati takasa mikono ya watu yako, bwana yako, mke wako. Hiyo tu. Hata mtu atume vita vyake aina gani utashinda. Soma.
Tasoma Mathayo 22:13. Mfalme akawaambia watumishi, mfungueni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje.
Ndio hiyo. Mfungue mikono na miguu. Ya miguu na nitajenga wiki ijayo. Leo ndio kwa mikono. Aite mikono yule akishika kitu hivi, kazi, biashara, kiyote ni Akafungeni mikono yake na mguu yote, Mungu asipate chochote.
Yes. Yeah. baraka. Chochote.
Ndio kiuno kingana kitu inakataa. Rudia Mungu, piga magoti, omba, ambia Mungu. Rudia tu Mungu kwa mikono yako hiyo. Ni biashara mtu yako, ni kazi ya bwana yako. Rudi tu kwa mikono, lilia mikono yake hiyo. Hapo ndio sehemu mambo yote iko. Ni uhai wake, ni maisha yake, ni kazi yake, ni biashara yake, ni maono yake. Iko hapo. Wakishafunga mikono kwisha, maisha imeenda. Kazi imeenda, ile ndio imeenda, ile maono ilikuwa imeenda. Umenipata?
Amen.
Unapigana watu, utapigana watu bure. Shida ndio imetokea kwa watu yangu, kwa ndoa yangu. Ng'ang'ana mikono, ng'ang'ana mikono. Nguvu hiyo wewe mikono hiyo. Hiyo nyingine utashinda tu. Umenipata?
Amen.
Iko ingine kupoteza imani bure. Ng'ang'ana mikono. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 12:6.
Tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Alikuwa analala katikati ya askari, amefungwa miguu na amefungwa mikono na miguu na ako katikati ya askari wawili. Na amewekwa milango tatu. Ya kwanza iko askari wawili, ya pili askari wawili, ya tatu iko askari wawili. Na hapa pia amefungwa na minyororo na askari wawili. Na nini fungwa yeye? Walifunga mikono yake na miguu. Sasa kitu niko kwa mikono, ile niko kwa mikono. Mikono ina maana kubwa sana. Mikono ikifungwa hatima yako, nyota yako ile baba alikuwa na imekuwa imechukuliwa, imeisha, imepelekwa kuzimu ya mauti. Na lazima leo aliye meza Lazima atapike leo.
Amen.
Lazima atapike leo. Kama alimeza ndoa yake atapike leo.
Katika jina la Yesu.
Kama alimeza biashara yake atapike leo.
Katika jina la Yesu. Tapika.
Alimeza uchumi wake atapike leo.
Katika jina la Yesu.
Alimeza kazi atapike leo.
Kamata.
Alimeza biashara atapike leo.
Yeah.
Alimeza oa yake atapike leo.
Tapika.
Alimeza baba yake atapike leo, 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 leo.
Tapika, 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 tapika.
Bila naongea tu kuna kitu napokea. Hivi tu naongea hivi.
Kwa jina la Yesu.
Bila naongea hivi kuna mambo mtoto anapokea. Ile ya kuzimu inarudi, ile ilikuwa imewekwa inarudi kwake. Akili yake inarudi, fahamu yake inarudi, promotion inarudi, kazi yake ilikuwa imechukuliwa izipata kazi yote inarudi, ndoa yake ilikuwa imechakaa hivi inakuwa mzuri. Sikupenda kwake, mkono ilifanywa kazi. Akiwa amelala, malaika akatokea. Naomba leo malaika wako wazamu akutembelee leo.
Katika jina la Bwana Yesu. Katika jina la Yesu.
Akutembelee leo.
Amen.
Atembelee mali yako.
Kwa jina la Yesu.
Atembelee watu yako.
Tembea.
Boma yako.
Tembea.
Kazi yako.
Tembea.
Biashara yako.
Tembea.
Ndoa yako.
Tembea.
Maono yako.
Tembea.
Ya 2026.
Tembea.
Katika
jina la Yesu.
Soma.
Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Wakristo walikuwa wanaomba huko nje, wanaomba. Wanafunzi wameuawa. Petro ameshikwa.
Bwana Yesu.
Asubuhi kesho, asubuhi kesho, wiki ijayo, kazi yake, biashara yake, ndoa yake itakuwa.
Bwana Yesu. Baba.
Wakaomba, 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 wakaomba.
Baba. Jehova. Mfalme.
Wakati malaika, malaika, usiku wa manane, usiku wa manane.
Bwana Yesu. Ndio Baba.
Malaika ashuka pale akaona Petero iko pale.
Amen.
Akamwamsha. Vile wanafunzi wa Yesu waliuliza, Yesu akamwambia, tulipanda shamba vizuri, mbona hii magugu imemea? Akamwambia, kweni macho, baraka zenyu zinatafutwa usiku na mchana. Kwa macho kufunga na
kuomba.
Ile magugu ikionekana unakemea. Una mtu mgani anaonyesha amenyang'anywa pesa.
Kabisa.
Hiyo ni mkono wake imechukuliwa. Mgani anaonyesha kibeti amenyang'anywa kibeti. Mgani anaonyesha amekota mapesa ya machengele chengele chengele. Hiyo ni mikono yake ifanywe uchawi. Kama unaona chengele ni mkono kwa ndoto. Unaogopa nini? Najua uliota hiyo ndoto. Ndio ishinde hiyo chengele iende kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mgani toa ndoto ya pesa lakini asubuhi ikifika
Hakuna.
Hii hakuna, tunataka hiyo nyota yake ya pesa irudi.
Amen.
Malaika aliyeamsha Petero kwa ile usingizi na kuamsha wewe leo.
Bwana Yesu. Amen.
Amsha kazi yako. Amsha biashara yako.
Amen.
Amsha watu yako.
Amen.
Amsha familia yako.
Amen.
Amsha akili yako.
Amen.
Amsha kazi yako.
Amen.
Amsha biashara yako.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ashuka kuamsha leo.
Amen.
Akasema nini? Malizia.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni,
Akampiga Petro ubavuni, Akamwamsha.
akamwamsha.
Amen.
Amen.
Nyota yake ile inarudi.
Amen.
Iliyokuwa ina meza na akampiga ubavuni akamwamsha.
Inarudi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia mwenzako. Ule malaika aliyepiga Petro bavuni, nawe malaika kutembelea wewe.
Yule malaika atembelee watoto wako.
Atembelee watu yako. Atembelee kazi yako.
Atembelee kazi yako.
Atembelee biashara yako.
Atembelee biashara yako.
Atembelee ndoto yako.
Atembelee Boma yako.
Boma yako. Masomo yako.
Masomo yako.
Akili yako.
Akili yako.
Maendeleo yako.
Maono yako.
Maono yako.
Maono yako.
Katika Aliamushwa, aliamushwa, aliamushwa.
Jina la Yesu. Amen.
Aliamushwa, aliamushwa, aliamushwa.
Amen.
Akaamsha ile ndoa ilikuwa imetawanyika, ilikuwa imenyakuliwa, ilikuwa imeharibiwa.
Bwana Yesu. Baba. Baba. Yes.
Hiyo ndoa leo, hiyo ndoa leo, hiyo ndoa leo, hiyo ndoa leo inarudi, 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 inarudi.
Bwana Yesu. Baba. Amen.
Niambia dada jana, mimi naamini ndoa irudi.
Amen.
Amen. Na kama yako iko namna hiyo pia irudi.
Kwa jina la Yesu.
Irudi.
Amen.
Irudi.
Amen.
Kama kazi yako ilimezwa, kazi ya watu yako, kazi ya bwana yako, kazi ya maisha yako, ya wazazi, iliyomezwa, irudi.
Jina la Yesu. Zirudi. Zirudi. Zinarudi. Zirudi. Zirudi. Zirudi.
Irudi.
Amen.
Irudi.
Amen.
Aliyechukua afya yako, akuacha magonjwa, akawe magonjwa, Leo, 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 afya, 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 irudi, katika
Anarejesha. Anarejesha. Irudi. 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 Jina la Bwana Yesu.
Fungua moyo wako, hii afya irudi kwa mtoto yako, rudi kwa boma yako, rudi kwa ile kampuni, waliiba kampuni yako, waliiba tende yako, waliiba pesa yako, biashara yako, hiyo malaika wa zamu usiku wa manane akutembelee, akutembelee, akuze moyo wako, akuze akili, akuze kazi yako, akuze biashara yako, katika
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Mfalme. Jehova. Jemedari. Mfalme Inarudi. Baba. Bwana Yesu. Tembea. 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 Guza Guza Jina la Yesu.
Kaguza na mkono. Mkono ilikuwa maisha, mkono ilikuwa kazi, mkono ilikuwa ndoa, ilikuwa nyota. Alipoguzwa minyororo.
Amen.
Soma.
Malaika wa Bwana akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Hey.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Ilianza nini?
Minyororo yake.
Mbona haikuanza miguu? Tuko na kwa mikono. Wiki ijayo niko kwa mambo ya mguu.
Amen.
Tutaka hii Pasaka hii mwezi wa 4 ikiisha, mikono yako na miguu yako, hatua zako za nyota yako, ya ndoa yako, watoto yako imefanikiwa na imebarikiwa.
Katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Sikupenda kwako ni kuzima mauti ilitengenezwa kwa ile bari, kwa ile kafara, kwa ile matandiko na picha yako na majina yako ikawekwa mali, wakameza, wakameza. Lakini leo malaika wa zamu, malaika wa zamu, ule Elizabeth, ule Mariamu, ule Yona, anakuja leo, anakuja leo, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu. Baba. Tembea. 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 Tembea.
Kila kivuli ya mauti,
Simama katika jina la Yesu.
Kila roho ya mauti, Wanachukua picha zao na manguo zao, Wakachukua mikono yao, Mikono yao ilikamatwa, Mikono ya biashara, Mikono ya tiba, Mikono ya kazi, Mikono ya masomo, Mikono ya ndoa, Mikono ya promotion, Mikono ya elimu, Mikono ya ujenzi, Mikono ya kujenga.
Kamata hiyo roho. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo roho. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba leo, Kwa malaika, Kwa malaika, Malaika wa zamu, Malaika wa zamu, Malaika wa zamu, Amsha maisha yao, amsha wote yao, Amsha biashara yao, Amsha kazi yao, Amsha ndoa yao, amsha mwili wao, amsha mwili wao, Amsha mikono yao, Amsha macho yao, amsha macho yao, Chochote iliyomezwa
Kamata hiyo. Kamata hiyo. Baba. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Bwana Yesu. Amsha. Amsha Yesu. Amsha Yesu. Amsha Yesu. Amsha Yesu. Amsha. Amsha Yesu. Amsha Yesu. Amsha Yesu. Katika jina la Yesu.
Pesa iliyomezwa, picha iliyomezwa, ndoa iliyomezwa, akili iliyomezwa, pesa iliyomezwa, Yatoa moto, yatoa moto kwenye bahari, kwenye kuzimu, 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 toa moto, toa moto, toa moto, kuzimu mauti, kuzimu mauti, kuzimu mauti, udongo yao, pesa yao, picha yao, biashara yao, mikono yao, mikono yao, mikono, mikono ya kazi, ya promotion, ya pesa, ya biashara, ilimezwa, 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 toa moto, bomoa, tumaradi, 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 picha yao ilimezwa, mikono yao ilimezwa, roho zao ilimezwa, nywele yao ilimezwa, ndoa yao ilimezwa.
Katika jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Fire. Kamata hiyo roho. Fire. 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 Fire.
Kwa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Akili zao, ndoa zao, maisha yao, nyota yao, hatima yao ilimezwa, ilimezwa, ilimezwa. Wakachukua picha, wakachukua nguo, wakachukua nywele, wakachukua mikono, mikono ya kazi, mikono ya kazi, mikono ya biashara, mikono ya biashara, mikono ya biashara ilimezwa. Leo, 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 roho ya mauti ya kuzimu, roho ya mauti ya kuzimu, roho ya mauti ya kuzimu, kwa moto, kwa moto, pasua, pasua, radi, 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 fire, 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 fire. Nachomeka, nachomeka, hiyo ondoa watoto, ondoa ndoa yako, nachomeka, narudi, narudi, nyota yao ya kazi, ya biashara, narudi, nyota yao ya ndoa, ya makao, ya kujenga, ya mali, ya pesa, narudi. Omba, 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 malaika wa zamu aliambia Zakaria, Elizabeth, Mariamu, ndio hiyo, moto, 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 mgongo yao, tumbo yao, tumbo yao, tumbo yao, tumbo yao, mikono yao, akili yao, maisha yao, omba, omba, kuja, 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 madhabahu, madhabahu, watesi, madhabahu, waganga, madhabahu, baridi.
Kila anga ya giza, kila uchawi, kila uchawi, kila magonjwa, kila aina ya maroho, hizo roho, za mauti, hizo roho za giza, kila aina ya uganga, na tebo, navunja leo, moto, malaika vita, peleka vita, peleka vita, vita, aliyepita kule gerezani, kamguza Petro, nagusa leo, anakugusa kila roho ya magonjwa, ya visani, ya visani, ya mikosi, hiyo laana, hiyo mapepo, kila aina ya kuzimu, kila aina yote, kila aina ya chuma.
kila maroho za anga, kila roho ya ndani yao, malaika anapita, malaika anaharibu kila roho yoyo, kata, vunja, vunja, vunja kila roho, kata hizo nguvu za giza, hizo nguvu za uchawi, hizo nguvu za mapepo, kila magonjwa ya tumbo, ya kifua, ya kichwa, mapepo, meka, kibosha, ndani yao, ya msani, ya mikono, hiyo laana,
Oh, Baba!
vunja, vunja, hizo ngome, hizo ngome, hizo ngome, hizo ngome, mishale, hiyo mishale ya adui, kila uchawi wa giza, kila uchawi wa ukoo, kataa, kataa, kila ukuta, mbele yao, kila mshale, mbele yao, vunja, haribu, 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 lala, haribu, kila uchawi, kila uchawi wa giza, wa mauti, wa mshale, wa mikosi, kila laana, kataa, vunja, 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 moto, moto,
Bomoa yako, boma lako, kazi yako, biashara yako, ndoa yako.
moto, moto, moto.
Fire, fire!
Malaika wa vita, malaika wa vita, achia, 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 tawala hiyo, gusa hiyo, gusa hiyo, gusa hiyo, gusa hiyo, haribu hiyo uganga, haribu yote, haribu hiyo wizara, hiyo muganga, madhabahu, hiyo madhabahu, natoa, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, kila giza, kila giza, madhabahu, habari, habari, wanga, ndani yao, ndani yao, moto, naishuka, madhabahu, hapa, shuka, haribu hiyo, haribu, kila roho, kila
Oh, Baba! Walimeza, walimeza, walimeza!
Inatapika tena hiyo mali aliyomeza Elizabeth, inatapika, inatapika, inawachiliwa leo. Mali yako, kazi yako, biashara yako inawachiliwa, kila kitu kinawachiliwa. Moto unawaka kila mahali, nguvu za Mungu zinawaka, damu ya Yesu inavunja hiyo matambiko na hiyo uchawi, mishale yote na uganga wote, majini yote na
Moyo wako, moyo wako, mikono yako, mikono yako, mikono yako.
inachomeka, na kila uchawi, maroho yote na minyororo yote, mikosi yote na vita, bomoa hiyo milima ya uchawi, angusha kila nira, bomoa kila uganga, angusha kila madhabahu iliyomeza kazi yako, iliyomeza nyota yako, iliyomeza hiyo biashara, inang'olewa, inang'olewa, inawachiliwa leo, inawachiliwa leo, inawachiliwa leo, inawachiliwa leo, inawachiliwa, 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 inawachiliwa. Hiyo mikono yako iliyofungwa minyororo, hiyo minyororo inakuachilia, minyororo inakuachilia, hiyo minyororo inaachiliwa. Bwana Yesu leo
Yote mauti, yote msilani, yote mikosi, mchana
minyororo
Katika Baba, una uwezo na mamlaka Baba asubuhi ya leo Jehova. Wote wameingia mahali hapa na wote mkono mwako. Hata wala kuweza kufika katika mkono mwako. Wale mmoja bali basi bali bado Baba. Hapo watakasa watu wale barikiwa. Hapo tena maajabu tena sana Jehova. Nyosha mkono wa baraka, mkono wa kibali. Hapa tembelea kila mmoja wao. Amelia watu wake Jehova. Amelia kazi ya mikono yake. Amelia mikono yake. Amelia mikono yake. Mikono yake Baba ni sehemu ya maisha yake. Mikono yake Baba ni sehemu ya watu yake. Oh, nyumba yake, oh, ndoa yake. Bwana Yesu arudie Baba. Takase mikono, takase mikono, takase mikono, takase mikono. Eneo ya kazi, eneo ya ndoa, eneo ya biashara, eneo ya maisha, eneo ya hatima Baba. Baba takasa Baba, uwatawale Jehova, uwainue karibu Baba. Baba ni zamu yao, ni siku ya Pasaka. Toa malaika wa zamu, toa malaika wa zamu, toa malaika wa zamu. Tembea kila mmoja, kila mmoja ainuliwe, kila mmoja abarikiwe, kila mmoja upe nguvu, upe uwezo Baba. Tunasema na asante. Na ni kwa Kristo tukiamini. Haya, tukae chini. Leo ni zamu yako kuwa na imani. Tule dakika moja kwa mikono pamoja. Weka mikono pamoja na uamini. Amini yule mtoto. Nakwambia nyota yako, hatima yako, kazi yako, biashara iko kwa mikono. Masomo yako, kazi yako, ndoa yako kwa mikono. Wakishike mikono wanaweka balaa, wanaweka mikosi, wanaweka misirani, wanaweka umaskini, wanaweka tabu, wanaweka ajali, wanatoa ile uhai. Asubuhi ya leo Mungu abariki watu yako. Abariki ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Alete mwanzo mpya kwa boma. Mwanzo mpya kwa watu yako, ndoa yako.
Jina la Yesu.
Isiwezekana kwa binadamu, leo kwako iwezekane.
Katika jina la Oh Baba.
Yesu alikuja kukomboa kilichopotea.
Oh Yesu wangu.
Yesu akomboe mali yako.
Komboa Bwana Yesu.
Akomboe watu yako.
Tukomboe Bwana.
Akomboe biashara yako.
Komboa mfalme.
Akomboe kazi yako.
Komboa Yesu.
Akomboe boma yako.
Komboa Yesu.
Akomboe uchumi.
Komboa Baba.
Akomboe kazi.
Komboa Yesu.
Akomboe ofisi.
Komboa.
Akomboe elimu.
Bwana Yesu.
Akomboe kampuni.
Komboa, komboa Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama mikono yao nimeweza kwa baharini, ingine kwa njia panda, ingine kwa milima, ingine kwa makaburi, ingine baharini.
Bwana Yesu, Mfalme, oh Baba, oh Yesu, Oh Bwana,
Hiyo maroho ya mauti na kemea sasa Katika jina la Yesu.
katika jina, katika
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nepata kushindwa
Shindwe.
Na watapike leo.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo bahari itapike.
Ndio Bwana.
Hiyo kaburi itapike.
Tapika yote.
Hiyo njia panda itapike.
Irejee sasa.
Hiyo milima itapike.
Tapika hiyo mali.
Hiyo msitu itapike.
Tapika hiyo ndoa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Weka mikono pamoja. Kumbukumbu la Torati 28:8. Deuteronomy 28:8. Amini. Kuna rejesho kwa maisha yako, kwa watu yako. Kwa ile ofisi utaona makubwa kwa hii mwezi. Baada ya Yesu kusulubishwa, alikaa duniani miaka siku 40 akitembea wanafunzi wake. Baada ya Pasaka kuna malaika wa zamu hutumwa kila mahali kubariki wateule.
Amen.
Kwa hiyo mikono yako imerejeshewa. Mikono yako, mikono ya ndoa yako, ya kazi yako imerudishwa. Soma.
Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako.
Na mambo yote utakayoweka mkono.
Yona kaweka mikono. Yona kaweka mkono.
Bwana Yesu.
Nofanikiwe.
Amen.
Nobarikiwe.
Amen.
Notakasike.
Amen.
Na Mungu akutawale.
Amen.
Hiyo mikono ni sehemu ya kazi.
Amen.
Ni sehemu ya uchumi.
Amen.
Ni sehemu ya biashara.
Amen.
Ni sehemu ya boma.
Amen.
Ni sehemu ya ndoa.
Amen.
Ni sehemu ya elimu.
Amen.
Ni sehemu ya kampuni.
Amen.
Ni sehemu ya tenda.
Amen.
Ni sehemu ya kazi.
Amen.
Mungu abariki. Mungu abariki.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Asante. Na ni kwa Yesu Kristo tukiamini na tuseme amen. Chukua maji yako, piga kama kwako. Karibu, kama una maji yako na picha yako njoo uchukue. Asante.